Sawa.
Okay, we continue from where we ended up yesterday.
Tutaendelea kutoka pale ambapo tuliishia jana.
The Lord is our shepherd.
Bwana ndiye mchungaji wetu,
We shall not want.
hatutapungukiwa na kitu.
He is there always for us,
Yuko wakati wote kwa ajili yetu,
and therefore we feel so comfortable in him.
na tunajisikia salama na utulivu kabisa tukiwa ndani mwake.
Now I want to take you to the book of Matthew chapter 6.
Sasa nataka nikupeleke katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6.
This time I want us to start from verse 19.
Safari hii nataka tuanzie mstari wa 19.
The Bible says,
Biblia inasema,
"Do not lay up for yourselves treasures on earth,
msijiwekee hazina duniani,
where moth and rust destroy,
nondo na kutu viharibupo,
and where thieves break in and steal.
na wevi huvunja na kuiba.
But lay up for yourselves treasures in heaven,
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
where neither moth nor rust destroys,
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
and where thieves do not break in and steal.
wala wevi hawavunji wala hawaibi.
For where your treasure is, there your heart will be also."
Kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwepo na moyo wako.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Bible tells us the principle here to be blessed.
Sasa Biblia inatueleza kanuni ya kuweza kupata kubarikiwa,
That you need to be a good giver.
kwamba unatakiwa uwe mtoaji mzuri.
God blesses us for his kingdom,
Mungu anatubarikia kwa ajili ya ufalme wake
and we live for him.
na tunaishi kwa ajili yake.
And Jesus said
Na Yesu alisema
that we have to put our money in heaven.
kwamba tunatakiwa tuweke pesa zetu mbinguni.
And how do we do this?
Na tunafanyaje hili?
By giving our offerings,
Kupitia utoaji wa sadaka zetu,
by giving our tithes,
kupitia kutoa fungu la 10,
by building churches,
kupitia kujenga makanisa,
by financing mission trips,
kupitia kufadhili safari za kimishonari
conducting crusades and seminars
na kuendesha mikutano ya nje, lakini semina pia
like this one, Bible schools.
kama hili hapa ambayo ni shule ya Biblia.
When we give our money for the things of the kingdom,
Tunapotoa pesa zetu kwa ajili ya mambo ya usuo ufalme,
that is depositing our money into our heavenly accounts.
huko ni kuweka akiba katika akaunti zetu za mbinguni.
And this is what Jesus said,
Hiki ndicho ambacho Yesu alisema
that when we put our treasures in heaven,
kwamba tukiweka hazina zetu mbinguni,
no moth, no or rust destroy.
hakuna kutu itakayoharibu.
Even thieves has no access to get there.
Hata wezi hawana namna yoyote ya kufika kule.
So it means whatever we deposit into the kingdom is there for us.
Maana yake kila tunachokiweka kama akiba katika ufalme basi kipo kwa ajili yetu.
This is what he said in verse 21.
Hiki ndicho alichosema katika mstari wa 21.
For where your treasure is,
Pale palipo na hazina yako
there your heart will be also.
ndipo moyo wako utakapokuwepo.
What starts?
Je, kinatangulia kipi?
Treasure.
Ni hazina.
And then your heart goes there.
Baadaye moyo wako huenda pale.
So I want to tell you, there are people who their hearts are not even in the church.
Sasa nataka nikuambie kwamba kuna watu kwamba mioyo yao haimo hata kanisani,
Because when they give, they only give leftovers.
kwa sababu wanapotoa hutoa tu mabaki mabaki, masazo.
So their hearts are outside there.
Kwa hiyo mioyo yao iko nje huko.
And Jesus said we have to put our treasure.
Na Yesu anasema tunatakiwa kuweka hazina zetu.
He went direct and talked about money.
Yeye alienda moja kwa moja kuzungumzia pesa,
That we have to put our money into heavenly accounts.
kwamba tunataka tuweke pesa zetu katika ile akaunti ya mbinguni.
And by so doing, Jesus said,
Na kwa kufanya hivyo Yesu alisema
all the needs that they shall be added to us.
kwamba mahitaji yote mengine yatazidishiwa kwenu.
Remember, not that they shall be given to us,
Si kwamba hayo mahitaji tutapewa au tutapewa tu,
but they are there, we have them already,
yani tayari tumeshapata hayo,
because we get for the kingdom,
kwa sababu tunapokea kwa ajili ya ufalme
and God brings to us.
na Mungu anatuletea,
And when we get, we consider the kingdom,
na tunapokuwa tumepata basi tunajali ufalme,
and God keeps on adding to us.
na Mungu anaendelea kutuzidishia.
Hallelujah.
Haleluya.
We are to deposit our money into our heavenly account.
Tunatakiwa kuweka pesa zetu kama akiba katika akaunti ya mbinguni.
This is why he said, seek ye first the kingdom and his righteousness.
Ndio maana anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
The kingdom of God is the heavenly home
Yaani ufalme wa Mungu ndio makao ya mbinguni au nyumba ya mbinguni,
where we born again believers we belong.
ambako sisi Wakristo tuliokoka ndio kwetu,
And there is where we are supposed to deposit our money.
na huko ndiko ambako tunatakiwa tuweke akiba ya pesa zetu.
I'm not saying that you should not buy anything.
Simaanishi kwamba au kusema kwamba usinunue kitu chochote.
I'm talking about consideration here.
Yaani hapa naongelea habari ya kule kujali, kule kuzingatia
What you put first,
kwamba ni nini ambacho unatanguliza, ni kipi unachokiheshimu kwanza,
what you honor first. Because where your money is,
kwa sababu pale pesa yako itakapokuwepo
there your heart will also be.
ndipo ambapo na moyo wako pia utakuwepo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. God is our provider.
Mungu ndiye anayetupa mahitaji yetu,
But there is principles to be considered,
lakini kuna kanuni ambazo lazima zichukuliwe hatua au zifuatiliwe, kama vile kutoa,
such as giving, such as working hard.
kama vile kufanya kazi kwa bidii.
Hallelujah. And you cannot do anything
Haleluya. Na huwezi ukafanya kitu chochote mpaka pale tu utakaposikia neno la Mungu na ukaelewa neno, unaitendea kazi neno,
unless you hear the word, you understand the word, you act on the word, and then you become prosperous.
basi ndipo unafanikiwa.
God is there for you.
Mungu yupo kwa ajili yako.
He is our Jehovah Jireh.
Yeye ndiye Yehova Yire wetu.
He produces for us. He provides for us.
Yeye hutupatia riziki, hutupatia mahitaji yetu.
I want to take you to the book of Luke,
Sasa nataka nikupeleke katika kitabu cha Luka,
chapter 5.
Luka sura ya 5.
Let everybody go there faster.
Ufike hapo haraka kila moja. Luka sura ya 5
It's very important here.
ni muhimu sana hapa.
We start from verse 1.
Tutaanzia mstari wa kwanza.
Now it happened that while the crowd was pressing around him
Ikawa makutano walipomsonga
and listening to the word of God.
wakisikiliza neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Apostle Mark said, word, word, word of God.
Mtume Marko anasema neno, neno, neno.
Word, word, word of God.
Neno, neno, neno.
So they came to hear the word of God.
Kwa hiyo walikuja kusikiliza neno la Mungu.
This is the church we want to build on earth.
Hili ndio kanisa tunahitaji kujenga hapa duniani,
whereby people will come and hear the word of God
ambapo watu watakuja na kusikiliza neno la Mungu
and act on the word of God.
na kutendea kazi neno la Mungu,
For prosperity they get, for healing they be healed.
na kwa ajili ya mafanikio wanapata, lakini pia kwa ajili ya uponyaji wanapata.
Now, verse 2.
Sasa mstari wa pili,
And he saw two boats lying at the edge of the lake.
akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
But the fishermen had gotten out of them and were washing their nets.
lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu.
Verse 3. And he got into one of the boats,
Akaingia katika chombo kimoja,
which was Simon's,
ndicho chake Simoni,
and they asked him to put out a little way from the land.
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
And he sat down and began teaching the people from the boat.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
It is all about teaching, teaching, teaching. Hallelujah.
Hii inahusu kufundisha, kufundisha.
And after we teach the people, we can now pray for them.
Haleluya. Baada ya kuwafundisha watu, basi sasa tunaweza kuwaombea.
Now, we have to understand here
Sasa tunatakiwa kuelewa hapa
that this boat was of Simon.
kwamba chombo hiki au boti hii ilikuwa ni ya Simon,
And Jesus wanted the boat to be used in the kingdom.
na Yesu alihitaji chombo hiki au boti hii itumike katika ufalme.
He wanted to use it when he was preaching.
Alihitaji kuitumia pale alipokuwa anahubiri.
The boat was there,
Hii boti au hiki chombo kilikuwepo,
and the people was pressing him.
na watu wengi walikuwa wamemsonga,
And thank God he saw the boat.
na tunamshukuru Mungu kwamba aliona chombo, aliona boti,
And he went in the boat.
na akaenda katika chombo hicho.
And he told Simon,
Akamwambia Simon, akasema, Simon, nahitaji kutumia chombo hiki.
Simon, I want to use this boat. Hallelujah.
Haleluya.
How many of us, we have boats and Jesus wants to use them and we refuse?
Ni wangapi wetu tulio na vyombo hivi alafu Yesu anataka kuvitumia, sisi tunakataa?
God wants to use something for his kingdom's sake.
Mungu anahitaji kutumia kitu fulani kwa ajili ya ufalme wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus told Peter,
Yesu alimfundisha Petro,
please
tafadhali
take me a little bit far from the land.
hebu nisogeze kidogo mbali na pwani,
I want to use this boat
nahitaji kutumia chombo hiki kwa ajili ya ufalme.
for the kingdom. Tell your neighbor, God wants to use you for the kingdom.
Mwambie jirani yako, Mungu anataka kukutumia kwa ajili ya ufalme wake.
Tell your neighbor, you were born again to serve the Lord.
Mwambie wewe ulizaliwa ili umtumikie Mungu.
Tell your neighbor, you are saved to serve.
Hebu mwambie jirani yako, uliokolewa ili utumike.
I want to hear your voice. Tell your neighbor, you are served to serve.
Nahitaji kusikia sauti. Mwambie jirani yako, uliokolewa ili utumike.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So Jesus used that boat.
Kwa hiyo Yesu akatumia chombo kile.
I'm glad that you will allow Jesus to use what you have for his kingdom.
Ninamshukuru Mungu kwamba mtamruhusu Yesu atumie kile mlichonacho kwa ajili ya ufalme wake.
If you have a car, let that car be used for the kingdom.
Kama mna gari, basi acheni gari hilo litumike kwa ajili ya ufalme wake.
If you have a house, let the house be used for the kingdom.
Kama mna nyumba, acheni nyumba hiyo itumike kwa ajili ya ufalme wake.
Whatever you have, allow Jesus to use it.
Chochote ulicho nacho, mruhusu Yesu atumie.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, verse 4
Sasa mstari wa 4.
is where our point lies.
Hapa ndipo sasa maana yetu kuu ilipo.
When he had finished speaking,
Hata alipokwisha kunena,
after he has used the boat,
baada ya kuwa amemaliza kutumia kile chombo,
the Bible says, he said to Simon,
Biblia inasema alimwambia Simoni,
Put out into the deep water and let down your nets for a catch.
Tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Verse 5, Simon answered and said, Master, we worked hard all night
Mstari wa 5. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha.
and caught nothing.
Akasema tusipate kitu.
There is a but there.
Anasema lakini,
But I will do as you say.
kuna neno lakini, kwamba lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Amplified Bible says, on the ground of your word, I will do it.
Anasema yani tafsiri ya Biblia ya Amplified anasema kwa msingi wa neno lako nitafanya.
Now remember, this was a very bad day for Peter.
Kumbuka ya kwamba siku hii ilikuwa ni siku mbaya sana kwa Petro.
He would have gone back home without any tiny fish
Angeweza kurudi nyumbani pasipokuwa na samaki wa aina yoyote,
because he had forgotten the things of the kingdom of God.
kwa sababu alikuwa amesahau vitu vihusuvyo ufalme wa Mungu.
Remember, Peter, Andrew, James, and John this time
Unajua Petro na Yohana na Yakobo kwa wakati huu
had gone back to fish.
walikuwa wamerudi kuendelea kuvua samaki.
And Jesus had to call them again to follow him.
Ilibidi Yesu awaite tena ili wamfuate.
And they now had to leave their boats
Na sasa ilibidi waache vyombo vyao, hizi boti zao,
and followed Jesus fully.
na wakamfuata Yesu kikamilifu.
There are things from Peter's response to Jesus that I want us to look at.
Kuna vitu ambavyo Petro alivifanya au aliwajibika kwa Yesu ambavyo nataka tuvitazame.
Number one, when Jesus told him to go deeper,
Cha kwanza, Yesu alipomwambia kwamba aende kilindini, alisema
he said, we worked hard the whole night,
kwamba tumefanya kazi kwa nguvu usiku kucha,
exhaustingly,
yaani kazi ya kuchosha,
yet we caught nothing.
lakini hatujapata kitu.
You know, human efforts without God's grace,
Unajua jitihada za kibinadamu pasipo neema ya Mungu, pasipo kuwa na rehema za Mungu,
without God's mercies, without God's provision,
bila Mungu yeye kutoa hiyo riziki, yani ni bure,
is for nothing. It ends up in vain.
huwa inaishia bure kabisa.
We worked hard, exhaustingly.
Yani tunafanya kazi tena kwa kuchoka.
Many people have small, small jobs that they work hard exhaustingly,
Yani watu fulani wanafanya kazi ndogo ndogo, wanafanya kazi za kuchosha kweli kweli,
and they end up have nothing out of it.
lakini wanaishia kuto kupata kitu chochote.
And he said, we worked hard,
Na Petro akasema tumefanya kazi kwa bidii, lakini hatujapata kitu.
but we got nothing. After they have allowed their boats to be used by Jesus,
Baada ya kuruhusu vyombo vyao, zile boti zitumiwe na Yesu, ndipo historia ikabadilika.
the story was changed. Hallelujah.
Haleluya.
After they allowed Jesus to use the boat for the kingdom,
Baada ya kuwa wamemruhusu Yesu kutumia boti au vyombo vyao kwa ajili ya ufalme,
the story was changed.
pale historia ikabadilika.
When you allow Jesus to use your life for the kingdom,
Ukimruhusu Yesu atumie maisha yako kwa ajili ya ufalme, nahitaji kukuambia
I want to tell you, you will not die poor.
hautakufa masikini.
You will not die poor.
Hautakufa maskini, utafanikiwa,
You will prosper because that's the will of God.
kwa sababu hayo ndiyo mapenzi ya Mungu.
Peter had to allow Jesus,
Petro ilibidi amruhusu Yesu, tumia chombo changu kwa ajili ya ufalme.
use my boat for the kingdom. After he had used the boat for the kingdom,
Baada ya kutumia chombo kwa ajili ya ufalme,
Peter was now eligible for fishing.
sasa Petro akawa tayari na uwezo wa kuvua.
After they have heard the word of God,
Baada ya kuwa wamesikia neno la Mungu,
they got secret how to do it.
Walipata siri ya namna ya kufanya.
Hallelujah. Man, hallelujah.
Haleluya.
They heard the word of God.
Walisikiliza neno la Mungu
And God revealed secret how to do it.
na Mungu akawafunulia siri namna ya kufanya.
You know, you need Jesus to tell you how to do your business.
Unajua unamhitaji Yesu akueleze namna ya kufanya biashara yako,
And it is all in the Word of God.
na yote yamo katika neno la Mungu.
God is so good that He wants to use you for His kingdom's sake.
Mungu ni mwema kweli kweli, kwamba anahitaji kukutumia wewe kwa ajili ya ufalme wake.
They were told how to do it.
Walifundishwa namna ya kufanya,
Go into the deep water
wakaambiwa nendeni katika kina kirefu
and lower your nets.
na mkashushe nyavu zenu.
They did not beg him.
Na wao hawakumuomba.
They did not say, now tell us what can we do?
Sasa hawakumwambia oh, tuambie tufanyeje.
It was automatically after using the boat for the kingdom.
Yaani ilitokea tu moja kwa moja baada ya kutumia chombo kwa ajili ya ufalme.
You know, he says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness,
Inasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake.
and all these things shall be added unto you.
Anasema na haya mambo yote mtajaziliziwa.
This was the addition to Peter, to Simon.
Haya ndio alikuwa maongezeko au ya ziada kwa Petro.
They did not pray and beg and ask.
Hawakuomba, wakaomba, wakamwomba Mungu.
They did their part
Walifanya kwa sehemu yao, wakaruhusu boti au kile chombo kitumike,
to allow the boat to be used, and God did his part.
na Mungu akafanya sehemu yake,
He provided for them.
akawapa mahitaji yao, akawapa mahitaji yao.
He provided for them. Oh, hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Oh, hallelujah. Allow Jesus to use your money for the kingdom.
Hebu mruhusu Yesu atumie pesa yako kwa ajili ya ufalme.
Allow Jesus to use your life for the kingdom's sake.
Mruhusu Yesu atumie maisha yako kwa ajili ya ufalme wake.
This was the direction from the shepherd.
Yaani huu ndio ulikuwa mwongozo kutoka kwa yule mchungaji.
Go into deep water.
Nendeni kilindini.
Jesus don't use people and dump them.
Yesu huwa hatumii watu kisha kuwatupa.
Jesus will never use you and dump you.
Yesu hawezi akakutumia kisha kukutupa.
Whenever you become available for him to use you,
Popote utakapopatikana ili utumiwe,
God will add more blessings over your life.
Mungu ataongezea baraka zaidi juu ya maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Verse 6 says,
Mstari wa 6 unasema,
and when they had done this, oh my God, they caught many fish,
basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi,
and their nets was breaking.
nyavu zao zikaanza kukatika.
But before, they worked exhaustingly, but they caught nothing.
Yaani kabla ya hapo walifanya kazi ya kuchosha pasipo kupata chochote.
But when Jesus used the boat for the kingdom,
Lakini pale Yesu alipotumia chombo kwa ajili ya ufalme wake,
something unusual happened.
kuna jambo hapa lisilo la kawaida likafanyika.
Hallelujah, somebody.
Haleluya, mtu mmoja.
Jesus revealed the idea,
Yaani Yesu anafunua wazo hapa,
and they did what Jesus said.
na wakafanya vile ambavyo Yesu alisema.
And Simon, being a professional fisherman,
Yeye Simoni akiwa ni mtaalamu wa uvuvi,
he knew that we fish during the night.
alijua ya kuwa tunavuaga usiku.
This time during the day, there's no fish here.
Akasema mchana namna hii hakuna samaki hapa.
But because of your word,
Akasema kwa sababu ya neno lako,
you are our provider.
wewe ndiye mpaji wa riziki zetu, na kwa sababu umesema tunakwenda sasa, tunaenda kufanya.
And because you have said it, we are moving, we are going. We are going to do it. And when they had done this,
Na baada ya kufanya hayo
they caught many fish.
walipata samaki wengi.
There are people who say that there is no money in this world.
Kuna watu wanasema kwamba hakuna pesa katika dunia hii.
Stop saying that.
Acha kusema hivyo.
God has got everything in order.
Mungu ana kila kitu katika utaratibu wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Just be Just allow yourself to be used by Jesus.
Hebu jiruhusu tu utumiwe na Yesu.
When you get money, consider the kingdom.
Ukipata pesa, hebu jali ufalme.
When you get a car, consider the kingdom.
Ukipata gari, jali ufalme.
When you build a house, consider the kingdom.
Ukijenga nyumba, jali ufalme.
Everything for the kingdom first.
Yaani kila kitu kiwe ni kwa cha kwanza kiwe ni ufalme.
I want to tell you, you will be blessed
Nahitaji kukuambia, oh, mtabarikiwa.
more abundantly.
Yaani zaidi sana.
The blessing that are in you will come forth
Baraka zilizomo ndani mwenu zitaendelea mbele.
from the unseen world
Yaani zitatoka katika ulimwengu usioonekana
and will come into reality
na zitakuja katika uhalisia ili zionekane na kila mtu.
to be seen by everyone. Let me take you to the book of Psalm chapter 1,
Sasa nikupeleke katika Zaburi sura ya kwanza.
verse 1 to 3.
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu.
This is a wonderful verse, says.
Huu ni mstari mzuri ajabu sana, mistari ya ajabu sana.
Wonderful verses. Oh, wonderful verses.
Oh, mistari ya ajabu sana.
Kingdom first.
Ufalme kwanza.
This is the main key, master key for prosperity.
Huo ndio ufunguo kabisa kwa ajili ya mafanikio.
We teach prosperity in godly way.
Tunafundisha mafanikio kwa njia za kimungu.
You need to follow instruction from the Bible
Lazima ufuate utaratibu au maelekezo kutoka katika Biblia
and do the principles.
na uweze kutekeleza zile kanuni.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, the Bible says, blessed is the man.
Sasa Biblia inasema heri mtu yule,
Blessed is the man
heri mtu yule
who walk not in the counsel of the wicked,
asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor stand in the path of sinners,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor sit in the seat of scornful.
wala kuketi barazani pa wenye mizaa.
Verse 2.
Mstari wa pili,
But his delight is in the law of the Lord.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
And in his law he meditates day and night.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
Hallelujah.
Haleluya.
It starts meditating upon the word of God.
Ni kwamba lazima kutafakari katika neno la Mungu.
Before verse 3 comes,
Kabla ya mstari wa tatu kuja,
there's a conditions in verse 1 and verse 2.
kuna masharti katika mstari wa kwanza na mstari wa pili.
You know, many people run to the scripture that talk about promises.
Yaani wengi huwa wanakimbia mistari inayoongelea ahadi.
They go to the scripture that says they will be blessed, they will be blessed, they will get.
Yaani wao wanakimbilia mistari inayowaambia unaenda kubarikiwa, unaenda kupata.
But remember, verse 1 and verse 2
Lakini ukumbuke mstari wa kwanza na wa pili,
is a condition on this.
yaani kuna masharti hapa.
Blessed is the man who walk not in the counsel of ungodly,
Kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
nor stand in the path of sinners,
wala kusimama katika njia ya wakosaji,
nor sit in the seat of scornful.
wala kuketi barazani pa wenye mzaha.
Verse 2, but his delight is in the law of the Lord.
Mstari wa pili, bali sheria ya Bwana, ya Kiingereza imesema bali kuketi kwake ni katika sheria ya Bwana,
And in his law he meditates day and night.
na katika sheria yake hutafakari mchana na usiku.
There comes verse 3 now.
Sasa ndipo mstari wa pili wa tatu huja.
Hallelujah.
Haleluya.
There comes verse 3.
Ndipo sasa mstari wa tatu huja.
He shall be like a tree planted by the rivers of water,
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
that brings forth its fruit in its season,
uzao matunda yake kwa majira yake,
whose leaf also shall not wither.
wala jani lake halinyauki.
Listen to this.
Sikiliza hapa.
And whatever he does
Na kila alitendalo litafanikiwa.
shall prosper.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. After done verse 1 and verse 2,
Baada ya kutenda mstari wa kwanza na wa pili,
then you qualify for verse 3.
basi unafuzu kwa ajili ya mstari wa tatu.
Kingdom of God first,
Ufalme wa Mungu kwanza,
then blessings follows.
ndipo baraka zinafuata.
Let us explain this portion of scripture.
Sasa hebu tuelezee mstari huu wa kitabu hiki umesemaje.
First of all, some start by saying blessed is.
Cha kwanza, Biblia hii, Zaburi imeanza kwa kusema heri ni mtu yule.
And in another translation, it says prosperous is.
Yaani tafsiri nyingine nasema amefanikiwa mtu yule.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Is that one who does not walk in the counsel
Kwamba mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
of the wicked.
shauri la wasio haki, shauri la waovu.
What is the counsel here?
Je, baraza hili la watu au shauri hili ni nini?
It is sometimes we can call this advices.
Tunaweza tukasema ni yale mashauri ya kutoka kwa watu, mawazo,
Wrong information that you hear outside there.
habari zisizo sahihi ambazo utasikia kutoka nje.
Hallelujah.
Haleluya.
They talk about sin. They talk about evil things.
Wanaongelea vitu vibaya, viovu, wanaongelea kuhusu dhambi.
You need to run from this kind of information outside there.
Lazima ukimbie hizo habari za namna hiyo na kumkimbilia Mungu.
And it says his delight. It means his desire, what pleases him.
Anasema kitu kinachompendeza au ambao ni haja ya moyo wake inayompendeza.
In verse 2, is to hear the word of God,
Mstari wa pili, yani kitu kinachompendeza ni kusikia neno la Mungu,
to get instruction from the Lord.
kupata maelekezo kutoka kwa Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
And then when you get these biblical teachings,
Na ukipata mafundisho haya ya kibibilia,
you meditate the word of God day and night.
unatafakari neno la Mungu usiku na mchana.
This is all about the Bible school.
Yaani haya yanahusu shule ya Biblia.
This is all about coming to church.
Haya yanahusu kuja kanisani.
Hallelujah. If you avoid coming to church,
Haleluya. Kama utakwepa kuja kanisani, unaua maisha yako.
you are killing your life. I'm not kidding. You are killing your life.
Mimi sitanii, unaua maisha yako.
If you think you will make it outside of the church,
Kama unadhani utafanikiwa nje ya kanisa, unaua maisha yako.
you are killing your life. You better be a church person.
Ni bora ukawa mtu wa kanisani.
Hallelujah.
Amen.
Verse 3, Bible says, he shall be like a tree.
Mstari wa tatu, yani atakuwa na kama mti.
He shall not be a tree,
Hatakuwa mti,
but he shall be like a tree.
bali atakuwa kama mti.
Who is this tree?
Je, mti huyu ni nani?
Jesus is the tree of life.
Yesu Kristo ndiye mti wa uzima.
Jesus is the tree of life.
Yesu Kristo ndiye mti wa uzima.
So we shall be like Jesus.
Kwa hiyo sisi tutakuwa kama Yesu.
As he is, so are we in this earth.
Kama alivyo yeye, nasi ndivyo tulivyo ulimwenguni.
Hallelujah. We shall be like tree.
Haleluya. Yaani mtu huyu atakuwa kama mti.
We shall not be trees, but we shall be like him.
Sisi hatutakuwa miti, bali tutakuwa kama yeye.
Hallelujah.
Haleluya.
Ground yourself with the word of God.
Hebu jijenge katika neno la Mungu.
You will be like Jesus.
Utakuwa kama Yesu.
Jesus never got sick.
Yesu hakuwahi umwa.
Jesus was rich.
Yeye Yesu alikuwa ni tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Oh, can I get an amen from there?
Hebu nipate amina kutoka huko jamani.
Jesus is so good.
Yesu ni mwema kweli kweli.
We shall be like Jesus.
Tutakuwa kama Yesu.
And it says, planted by the streams of water.
Na inasema uliopandwa kando kando ya vijito vya maji.
What is the stream? Who is the streams of water?
Je, vijito vya maji ni nani?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Try to imagine this.
Hebu Fikiria hili.
You are like Jesus and planted by the Holy Spirit.
Wewe upo kama Yesu na umepandwa kwa Roho Mtakatifu.
I want to tell you, you are a prosperous man and a woman of God.
Nataka nikwambie, wewe ni mtu mwanamke na mwanaume uliyefanikiwa.
Somebody say hallelujah.
Hebu mtu mmoja aseme haleluya.
Oh, somebody say amen.
Mmoja aseme amina.
You know, the Holy Spirit is a stream of water.
Unajua Roho Mtakatifu ni mto wa maji au ni mfereji au kijito cha maji
He will fertilize you and you will grow maturely
ambaye atakumwagilizia na wewe utakuwa utakomaa
and be increased in finance,
na utaongezeka katika uchumi, katika baraka
in blessings, and every area of your life.
na katika kila eneo la maisha yako.
This includes healing, your health.
Hii ni pamoja na uponyaji, afya yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You will be well financially and healthily.
Yaani utakuwa vizuri kiuchumi, lakini kiafya pia.
Oh, hallelujah. I want to read my Bible.
Haleluya. Nahitaji kusoma Biblia yangu,
I want to meditate upon the Word of God.
nahitaji kutafakari neno la Mungu.
If you will not find me anywhere, come to church, you will get me there.
Kama hautanikuta eneo lingine lolote, njoo kanisani utanikuta.
If you want to see me, please find me in the church.
Kama unahitaji kuniona, tafadhali unikute kanisani.
Those who try to avoid the church,
Wale wanaotaka kukwepa kanisa
it's like committing suicide spiritually.
ni sawasawa na kujiua, kujinyonga kiroho,
Spiritually and financially.
kiroho na kimwili na kiuchumi.
We depend on our provider.
Sisi tunategemea juu ya huyu mtoa riziki wetu.
Our effort means nothing.
Yaani jitihada zetu si chochote.
Jesus said in the book of John 15, you without me, you can do nothing.
Alisema Yesu katika Yohana 15 ya kwamba ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya chochote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, someone.
Haleluya, mtu mmoja hapa.
Imagine you become like a tree in the botanic garden.
Hebu fikiria wewe unakuwa kama mti katika bustani ile la ajabu.
Man, you receive proper care from our provider.
Yaani unahudumiwa kwa huduma ile ya hali ya juu sana kutoka kwa mtoa riziki wetu.
And you bear fruits in your season.
Na unazaa matunda kwa majira yako.
Even if you don't get now.
Hata kama haupati sasa, lakini subiri kidogo, mambo yanakuja.
But wait a moment. Things are coming. Even they say, when they say, look now, every day in the church, every day in the church, and we can't see him prospering.
Hata wakisema oh, kila siku anaenda kanisani, kila siku anaenda kanisani, hatumuone akifanikiwa.
Tell them, my Redeemer lives.
Waambie, mwambie mtetezi wangu anaishi.
My Redeemer lives.
Yule mtetezi wangu anaishi.
My Redeemer lives.
Yule mtetezi wangu anaishi.
Things will be all right.
Mambo yatakuwa sawa sawa.
Things will be all right.
Mambo yatakuwa sawa sawa.
My provider knows my needs.
Yule mtoa riziki wangu anajua mahitaji yangu.
Can I get an amen from there?
Hebu nipate amina huko jamani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
I see you prospering.
Ninakuona unafanikiwa.
I see you prospering.
Ninakuona ukifanikiwa.
Because your provider knows you.
Kwa sababu mpaji wako anakujua.
I see your companies.
Naona kampuni zenu.
I see your industries.
Naona viwanda vyenu.
I see your supermarkets.
Naona maduka makubwa ya bidhaa.
I see your transportation business.
Naona biashara ya usafirishaji.
Everything he does.
Kila ambacho utafanya, Biblia inasema,
The Bible says, and everything that you do
akasema kila utakachokifanya kitafanikiwa, kitafanikiwa.
shall prosper. Shall prosper. But remember verse 1 and verse 2
Lakini kumbuka mstari wa kwanza na wa pili kabla ya kudai mstari wa tatu.
before you claim verse 3. Talk to your neighbor.
Hebu mwambie jirani yako,
Read verse 1 and 2
hebu soma mstari wa kwanza na wa pili
before you claim verse 3.
kabla ya kudai mstari wa tatu.
Hallelujah, someone.
Haleluya, mtu mmoja.
Are you still around?
Je, upo bado?
Are you still around?
Je, upo bado?
And everything you do,
Kila utakachokifanya,
be it business, be it farming,
iwe ni biashara, iwe ni kulima,
be it tending cattle,
iwe ni mifugo,
be it self-employment,
iwe ni ajira binafsi, iwe ni huduma.
be it ministry. You can name whatever you name.
Unaweza ukataja chochote uwezacho kutaja.
Whatever you do shall prosper.
Kila ufanyacho kitafanikiwa.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. That's why I love my Lord.
Ndio maana ninampenda Bwana wangu.
This book of Psalm
Kitabu hiki cha Zaburi
opens with benediction.
yani inaanza kwa baraka.
Blessed.
Anasema heri,
Just as does our Lord's Sermon on the Mount,
kama ambavyo Mungu alitoa somo, alitoa fundisho kwenye mlima, Yesu Kristo,
Jesus Christ. In Matthew chapter 5,
katika Mathayo sura ya 5
from verse 3,
kuanzia mstari wa 3,
you hear the Bible says,
unasikia pale Biblia ikisema
when he opened his mouth
yani kwamba alipofungua kinywa chake
and began to teach, he started with blessed.
na akaanza kufundisha, akiwafundisha wanafunzi wake,
He said he started with blessed.
anaanza kwa kusema heri.
Verse 3, blessed.
Mstari wa 3 anasema heri.
Verse 4, blessed.
Mstari wa 4 anasema heri.
Verse 5, blessed.
Mstari wa 5 anasema heri.
Verse 6, blessed.
Mstari wa 6 anasema heri.
In verse 6, he touched the things.
Na mstari wa 7 akakamata vitu.
In verse 6, he touched the things.
Ya mstari wa 6 akagusa hivi vitu.
Blessed are those who hunger and thirst for the righteousness.
Akasema heri wenye njaa na kiu ya haki,
Yeah. For they shall be filled.
maana hao watashibishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Blessed are those who are available in the church.
Yani heri ni wale wanaopatikana kanisani.
Blessed are those who come to the church service to hear the word of God.
Yani heri ni wale wanaokuja kwenye ibada na kusikiliza neno la Mungu,
For they shall be filled.
maana watashibishwa.
Financially filled.
Kiuchumi watashibishwa, kimwili watashibishwa, kiroho watashibishwa, kielimu watashibishwa, kiakili watashibishwa.
Physically filled. Spiritually filled. Intellectually filled. Mentally filled. Every aspect in your life
Kila eneo katika maisha yako utashibishwa.
will be filled. And that's prosperity.
Hayo ni ndio mafanikio.
That's what it means by prosperity.
Hiyo ndio inamaanisha ya kubarikiwa.
Hallelujah, somebody.
Haleluya. Mtu mmoja, je, uko pamoja nami hapa?
Are you with me here? I want to show you another scripture, very important,
Nataka nikuoneshe mstari mwingine ni muhimu sana kabla muda wangu haujaisha.
before my time is over. Psalm chapter 19.
Zaburi 19.
Oh my God, this one.
Oh Mungu wangu, Mungu wangu.
If you have red pen, you can mark it.
Kama una peni jekundu, hebu weka alama hapo.
Psalm 92.
92.
92.
Zaburi 92.
Verse 13 to 14.
Yaani mstari wa 13 na 14. 92 Zaburi.
Are we all there?
Wote tumefika hapo?
This is a very, very important part of it.
Yaani hili ni eneo au ni mahali ambapo ni muhimu.
Are you there?
Umefika 92:13.
Are we all there?
Wote tuko hapo jamani?
Listen to this.
Sikiliza.
Those who are planted in the house of the Lord
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana
shall flourish in the courts of our God.
watasitawi katika nyua za Mungu wetu.
Verse 14.
Mstari wa 14.
They shall still bear fruit in old age.
Watazaa matunda hadi wakati wa uzee,
They shall be fresh and flourishing.
watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Who are those?
Je, Je, hao ni akina nani?
Not everybody, but those who are planted in the house of the Lord.
Sio kila mmoja, lakini wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana
Those who are available in the church to listen the word of God.
ni wale wanaopatikana kanisani kusikiliza neno la Mungu.
They shall flourish.
Watastawi, watastawi,
They shall flourish. They shall still bear fruit in old age.
yaani watazaa matunda kabla ya wakati wa uzee.
Tell your neighbor, be available in the church.
Mwambie jirani yako, patikana kanisani
Even in your old age,
hata katika uzee wako bado utakuwa ni tajiri.
you will still be rich. Hallelujah.
Haleluya.
No dying young.
Hakuna kufa ukiwa mdogo,
You will lead in this life, I tell you.
utaongoza katika maisha, nakwambia.
Who are those who are planted in the house of the Lord?
Je, hao ni akina nani waliopandwa katika nyumba ya Bwana?
Are those who stay at home watching TV?
Je, ni wale wanaobakia manyumbani wakiangalia TV luninga?
Are those who stay at home watching TV preachers
Ni wale wanaobaki manyumbani wakiangalia luninga za mahubiri Jumapili?
on Sundays? No. These are not planted in the house of the Lord.
Hapana. Hawa hawajapandwa katika nyumba ya Bwana.
Answer me, please. Answer me, please.
Tafadhalini munijibu jamani.
Those who stay at home watching TV preachers are those who are planted in the house of the Lord.
Je, wale wanaobakia manyumbani kuangalia luninga za wahubiri huko ndio waliopandwa katika nyumba ya Bwana?
You know, I can stay at home and watch the preachers on TV. It is also okay.
Anasema ya hamna shida, naweza nikabaki nyumbani naangalia luninga, kuna mahubiri huko kwenye TV.
No, no, no.
Hapana, hapana.
The Bible tells we must come together as one body of Christ.
Biblia inatuambia lazima tuje pamoja kama mwili mmoja wa Kristo.
And we admonish one another when we come together.
Na tunaimarishana, tunajengana tunapokuja pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
Those who don't come to church but go searching for money or do their business, are they planted in the house of the Lord?
Wale ambao hawaji kanisani wanakwenda kutafuta pesa zao huko ama kufanya biashara.
On Sunday, on Sunday.
Je, Jumapili wao wanaacha ibada, wanakwenda kwenye biashara, wanaenda kazini. Je, nao wamepandwa katika nyumba ya Bwana?
No, no, they are not.
Hapana. Hapana. Hapana, hawajapandwa.
And I want to tell you, you need to understand this kind of message.
Na nataka nikwambie, lazima uelewe aina hii ya jumbe.
Coming to church is a must. We are not begging you to come to church. You have to come to church.
Yaani kuja kanisani kwa ibada hatukuombi kuja, bali ni lazima uje.
If you do business on Sunday, you are a pagan.
Kama unafanya biashara Jumapili, basi wewe ni mtu wa mataifa, yani ambaye hajaokoka.
If you stay at home watching TV on Sunday, you watch the program you want, you are nobody but a pagan.
Yaani unapobakia nyumbani Jumapili, hauji kanisani, unaangalia luninga, chochote kile unachoangalia, wewe hujaokoka.
But those who are planted in the house of the Lord
Lakini wale waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi, watasitawi.
shall flourish. They shall flourish. Are you not happy today?
Je, hauna furaha leo?
Hallelujah. If this kind of people die poor,
Haleluya. Kama watu wa namna hii watakufa maskini,
whom will they blame?
je, watamlaumu nani?
Whom will they blame?
Je, watamlaumu nani?
Let me ask you a question.
Hebu niwaulizeni swali.
How do you feel when you are not in the church service on Sunday?
Je, unajisikiaje Jumapili unapokuwa umekosa ibada, hujakuwemo katika ibada?
How do you feel?
Unajisikiaje?
How do you feel? You are not in the church service on Sunday.
Yaani haupo kwenye ibada Jumapili, unajisikiaje?
How do you feel?
Unajisikiaje?
If you just feel comfortable,
Kama unajisikia salama tu,
then you are backslidden.
basi ulisharudi nyuma.
You are backslidden.
Basi ulisharudi nyuma.
Because something must cry in your heart.
Kwa sababu lazima kitu kilie ndani ya moyo wako.
You are missing something very important.
Unajihisi umepoteza kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
You who are planted in the house of the Lord,
Ninyi Ambao mmepandwa katika nyumba ya Bwana, endeleeni kumpenda Mungu,
continue to love God. Continue to support the work of God.
endeleeni kusaidia kazi ya Mungu,
Continue to give your tithes.
endeleeni kutoa fungu la kumi,
Continue to give good offerings.
endeleeni kutoa sadaka nzuri,
Continue to put God first.
endeleeni kumweka Mungu awe wa kwanza.
You shall flourish in the hand of our provider.
Ninyi mtastawi mikononi mwa mtoa riziki wetu, mtafanikiwa
You shall prosper. You shall be fresh and prosper.
na mtakuwa wabichi wenye kustawi.
May God richly bless you.
Mungu akubariki kweli kweli.
We meet tomorrow.
Tutakutana kesho.
Hallelujah.
Haleluya.
God bless you so much.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen.